Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, ikiwa ni mwaka 2025, tumekuja kuzungumza na Hans Rafael atuambie kile ambacho anakitazama na kukimulika kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Betha Mswaga, niendelee kukumbusha kwamba PMBet anakuambia endelea kushusha mikeka yako hapo kupitia promotion yao ya Super Royal Sports ambayo inatoa gari aina ya IST, lakini pia inatoa pesa kede kede kupitia Royal Plus. Kwenye michezo ya kasino unaweza kuondoka na ndinga aina ya Toyota Harrier na Nissan X-Trail. Nyuma kamera yuko hapo Muksini Kimonje kuhakikisha kwamba unapata video yenye ubora wa hali ya juu. Hans Rafael, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Tukio gani ambalo nalikumbuka 2024?
Yapo mengi sana.
Taja moja tu. Tukio lako moja kubwa ambalo umefanikiwa kulifanya 2024.
Kwa kweli yapo mengi sana.
Moja tu.
Switch ya kutoka Wasafi kuja Crown.
Kuja Crown.
Yeah, I think ni moja kati ya tukio kubwa sana ambalo lilitokea 2024 kwa upande wangu mimi.
Kipi ambacho ulikosea na utamani kijirudia 2025?
Chokosea.
Cha kufikiria sana eh?
Nadhani nilichokosea zaidi ni kuwatabiria Manchester United kumaliza juu ya Chelsea msimu huu.
Kumaliza juu ya Chelsea.
Yeah.
Sawa, tuzungumze michezo. Tuanze kwenye michuano hii ya kimataifa. Kati ya Simba na Yanga, ni timu gani ambayo ina nafasi kubwa kufuzu robo finali, Hans?
Nadhani Simba wana nafasi kubwa, ingawa kundi lao bado pia na lenyewe ni gumu kwa sababu ukiangalia timu tatu zote zimelingana alama. Bravo na alama 6, Constantine alama 6, Simba alama 6. Kwa hiyo hujui exactly ni nani ambaye atapita. Kwa hiyo ina depend na matokeo ya Simba kwenye mechi tatu zilizobaki. Lazima awe na uhakika wa kushinda mechi mbili na sare moja ya away. Itamweka katika sehemu nzuri ya yeye kuweza kuqualify. Pasipo kufanya hivyo nadhani atakuwa na wakati mgumu sana. Lakini Yanga tunajua ili wa qualify wanatakiwa kushinda mechi zao zote tatu zilizobaki. And then mechi ya mwisho watatakiwa kushinda kwa kuanzia magoli 3 na kuendelea. Yaani ninachojaribu kuzungumza ni kwamba kama Yanga watashinda mechi zao zote and then itategemea na matokeo ya MC Alger yatakuwa vipi. Umeona eh? Kama Yanga atashinda mechi zote atafikisha alama 10. MC Alger sasa hivi ana alama ngapi? Ana alama 4. Ina maana naye kama atashinda mechi mbili zilizobaki atafikisha 10. Kwa hiyo mechi ya mwisho ni kati ya MC Alger na Yanga. Kinachotakiwa Yanga ni kushinda 3-0 ili ambiti kwenye aggregate. Sio kama unanisoma. Kwa hiyo Yanga anatakiwa kushinda mechi zake zote zilizopita na mechi ya mwisho atakuwa kushinda kwa magoli 3. Unless TP Mazembe na MC Alger wadondoshe alama kwenye hizi mechi mbili zinazofuata. Ndio kitu ambacho kinaweza kumsaidia Yanga. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka, Simba ana nafasi kubwa ya kusonga mbele. Ingawa Yanga ana nafasi kwenye makaratasi, bado nafasi ipo, lakini anataka kufanya kazi ya ziada.
Na ni kweli Young Africans wameanza kurejea kwenye ubora wao?
Ya, naona wanaanza kurejea, wanashinda, wanapata magoli. Walipitia kipindi kigumu, fitness ilishuka, wakabadilisha mwalimu. Kwa bahati mbaya ndani ya muda mfupi hatukuona kile ambacho amekiwekeza. Lakini sasa hivi amepata muda wa kutosha kwenye uwanja wa mazoezi, amewastadi wachezaji, amewajua vizuri. Tunaona ameanza kuimplement vitu vyake. Yanga wanafanya pressing kweli kweli katikati ya uwanja, wakiiba mpira unapitia zaidi wide. Mwalimu anahitaji kuwa na Pacome awe wide muda mwingi, Mzize naye anakuwa wide muda mwingi, lakini pia mafullback wote wana overlap. And then wakishafika kwenye zone ya 15 na 18 wanapiga V. And then utakuta Azizi na Pacome muda mwingine wamefanya movement kwenye box, wana finish magoli. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaonekana sasa hivi. That's why timu inashinda, ina score magoli ya kutosha.
Nimesikia minong'ono mingi kuhusiana na uwezo wa Maxi Mpia Nzengeli. Unadhani ni kwa nini kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli kimeshuka?
Nadhani issue ilikuwa ni fitness na sio tu Max, wachezaji wengi hata Azizi naye, Prince Dube naye. Lakini baada ya mwalimu huyu kuja, unaona kuna mabadiliko. Kwambia kinachoendelea Avic, wiki kama 5 zilizopita Yanga walikuwa wanatumia katoni 10 za maji. Sasa hivi imeenda mpaka 25. Mazoezi ni makali kweli kweli. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye uwanja wa mazoezi ndo kitu ambacho sasa hivi kinaleta matokeo chanya. Mwalimu anajaribu kuimarisha zaidi issue ya fitness, and then wachezaji tunaona sasa hivi wameanza kucheza kwa intensity hali ya juu. Timu ina score magoli na matokeo yanapatikana.
Na ni kweli sasa hivi amefanikiwa kuibadilisha mini kikosi cha Young Africans kutoka kwa Gamondi mpaka sasa hivi kwa Ramovic.
Ya, naona kuna mabadiliko, ndo kama hivyo nimekuambia, ni heavy metal football, watu wana press katikati ya uwanja wakiba mpira wanashambulia kwa kasi, hawahitaji pasi 10, 20 kufika kwenye lango. Lakini chini ya Gamondi tuko naona ni Yanga ambayo ina possess kweli kweli mpira. Pasi zinapigwa, unaona back pasi za kutosha, pasi za pembeni zinapigwa, lakini sasa hivi pasi ya kwanza ni pasi ya kwenda mbele na hazihitajiki pasi 10 kama nilivyozungumza. 3, 4 watu wamefika langoni wamescore magoli. Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko ambayo yanaonekana hapo.
Sawa sawa. Unadhani kulikuwa na haja Young Africans kuwa na makocha watatu?
Sijui wao wanaangalia nini, lakini mimi ninachojua ni kocha mkuu na makocha wawili wasaidizi.
Ndio watatu hao?
Kwani mwingine ni nani ambaye yupo?
Wawili wasaidizi. Eh?
Watatu ni yupi?
Molin.
Si yule si TD.
Kuna barua imetoka, nimeona huko mitandaoni inasema kwamba yule ni kocha namba 2 msaidizi.
Mimi ninachojua ni TD, ndivyo alivyomtambulisha. Kwa hiyo wao kama wanamtumia kama msaidizi, sijui, make mpira wa Tanzania una mambo mengi sana. Yeah.
Sawa, turejee kwa upande wa Simba. Unadhani Debora Fernandes Mavambo ni sahihi kuanzia benchi?
Alianza vizuri, lakini kadiri muda unavyosogea anashuka. Anapoteza sana mipira katikati ya uwanja, anapoteza sana pasi. Kwenye position anayocheza, ukipoteza pasi za mara kwa mara and then timu inaadhibiwa. And then position anayocheza kuna competition. Au KJF ambaye kwangu mimi ni pasa mzuri, press resistant, utakiwa kufanya kazi ya ziada kumuibia mpira. Akiwa na mali ana protect kweli kweli. And then una Kagoma ambaye ni pasa mzuri, destroyer, fanya kazi nzuri. Una Ngoma ambaye tayari amecement nafasi yake sasa hivi. Una kina Mzamili Yasini. So uki underperform watu wanakutoa tu kwenye position. Kwa hiyo ni yeye kurudi kwenye uwanja wa mazoezi na kuangalia wapi anakosea. Akisha improve tutamuona kwenye first 11.
Simba wanatakiwa wawe makini katika eneo gani pindi ambapo wanakwenda kukutana na Sfaxien?
Wasiwadharau. Ni kweli hawajapata alama, lakini wanacheza mpira mzuri unajua. Hata game iliyopita uliona Simba alihitaji goli sio dakika 95 kushinda. Ni game ambayo pia Sfaxien walifunga goli mapema. Wamekwenda away, wamecheza na Bravo, wameshindwa 3-2. Kwa hiyo wanafunga magoli. Kwa hiyo Simba wasiwachukulie poa hata kidogo. Ni timu nzuri.
Huoni kama inawatoa mchezoni wachezaji kwa sababu michezo mitano mfululizo wameshindwa kupata ushindi?
Ya, ni kweli, na hii mechi natarajia watajilipua zaidi ili kuweza kupata matokeo. Sasa ndo chance ya Simba pia kuweza kumfunga kwa sababu unakwenda kukutana na timu ambayo haina confidence. Mechi 5 hawajashinda. Umeona eh? Hawana alama yoyote kwenye group. Pamoja na kwamba ndo timu yenye uzoefu na mafanikio kuliko timu yoyote kwenye group la Simba. Lakini hawana confidence. Wameteleza sana msimu huu. Kwa hiyo natarajia hii mechi wanaweza wakafunguka zaidi. Kwa Simba watachotakiwa kufanya ni kuweka mtego, unakaa kwenye low block kwa sababu una Mpanzu, una Kibu Dennis, una Mukwala, hao wote ni wakimbiaji, wana uwezo wa kukimbia kwenye space, wana uwezo wa kuscore magoli, and then una watu kama kina Ngoma na Kagoma ambao wanaweza kupiga hizo pasi za masafa marefu kwa release akina Mpanzu na Kibu Dennis na Mukwala. Unaweka hiyo plan kwamba tutakaa kwenye low block, tukiiba mpira tuna break kwa suka punch, tunasema counter attacking football. Kwa hiyo ni advantage kwenda kukutana na timu ambayo iko under pressure.
Na inasemekana kwamba mchezo huo Sfaxien hawataingiza mashabiki. Pengine hiyo inaenda kuwa kama advantage kwa namna gani kwa upande wa Simba?
Na sio tu mashabiki, mechi yenyewe inapigwa Tunis. Yaani ina maana wao watakuwa kwao kwa sababu ni Tunisia, lakini watacheza uwanja wa tofauti. Mechi inapigwa town. Kwa hiyo Simba wana advantage kwamba mashabiki hawatokuwepo na bado Tunis, I mean Sfaxien hawachezi uwanja wa nyumbani, mechi inapigwa Tunis, ni advantage. Lakini Simba wasibweteke, wasihisi kwamba watakwenda kufunguka kijinga kwa sababu wanakutana na timu ambayo ni dhaifu. No, ni timu ambayo ina quality na budget kubwa, ina wachezaji wazuri wakubwa pengine kuliko Simba. Kinachowakataa ni matokeo. Kwa hiyo Simba wakichukulia mechi poa inaweza ikawageuka, unajua.
Kwa hiyo waweke heshima, pamoja na kwamba hamna mashabiki, mechi haipigwi sijui huko kwao Sfaxien, wajaribu kuwaheshimu, wacheze kwa nidhamu, wachague moment za kuwashambulia kama walivyocheza na Tripoli away. Finally wanaweza kupata matokeo.
Kuongezeka kwa Elie Mpanzu, umeona ni moja kati ya mchezaji ambaye amesafiri na timu. Kuna namna anaenda kuongeza kitu kwenye huo mchezo.
Ya Elie Mpanzu ni kichocheo. Ni kichocheo, ni mchezaji ambaye anaongeza kasi zaidi. Umeona mtu ambaye anaweza kuchochea kasi zaidi, lakini mtu ambaye anaweza kushuti from long range, safa ya mbali anashuti. Receive mpira anatani anashuti. Receive mpira anatani anashuti. Kwa hiyo kinachokosekana kwake sasa hivi ni magoli na assist. Na I'm sure enough hivyo vitu haviko mbali. Vikishaanza kuja vitamiminika. Mchezaji mzuri sana. Yeah.
2024 ni mechi gani ambayo ilikuwa tafu sana unaikumbuka?
Ligi ya Tanzania au
Ya Tanzania ligi kuu.
mechi ya Azam na Yanga, fainali kombe la Azam.
Ile ya Zanzibar ile.
Yeah.
Kikosi chako
Ile game ilikuwa tough sana sana sana.
ilikuwa tafu sana.
So nakumbuka Azizi alifunga goli extra time, eh?
Nakumbuka.
Ile game ilikuwa tough sana. Yaani ni game ambayo ulikuwa hujui nani anashinda. Yeah. Na ndo game yangu bora ya msimu. Yep.
Mpaka msimu huu bado inaendelea kuwa bora.
Well, yeah, kabisa. Yaani ni game ambayo kwangu mimi ni bora muda wote mpaka sasa hivi.
Kikosi chako bora amini cha raundi hii ya kwanza ya ligi kuu.
Kikosi changu bora Kamara golini,
Tuanze kwa kocha
kocha Fadlu. Fadlu ni kocha bora mpaka sasa hivi. Kamara golini, Shomari Kapombe Zimbwe pembeni, kwa maana kushoto na kulia. Masenta baki wawili, Shemalon Fondo na Anton Trabi kutoka Singida, Gego kutoka Singida, Pacome Zouzoua tutachezesha kama namba 6 wawili hao, Jean Charles Ahoua kwenye namba 10. Wele. Rupia atasimama mbele. Mawinga wawili nitakwenda na okay. Mawinga wawili nitakwenda na Clement Mzize. Winga mwingine nitakwenda na mchezaji mwingine nitakwenda na Feitoto.
Faisal Salum. Sawa, tufunge hapo kwenye masuala ya kisoka na hili hapa la mwisho. Hans Rafael, hivi karibuni umekuwa ukishambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan na vijana kutoka Young Africans. Hapa namzungumzia Alwatan pamoja na Privadinho. Unapokutana na comment za namna ile ama mashambulizi kwenye mitandao ya kijamii ya namna ile, kwako huwa una feel vipi?
Ukiwa ni mtu ambaye unafuatiliwa zaidi, unasikilizwa, unatazamwa, hivi ni vitu vya kawaida. Kuna muda unakuwa na nyakati nzuri za kupongezwa, kuna muda unakuwa na nyakati mbaya za kushambuliwa, lakini kutokana na nature ya kazi yangu ni vitu vya kawaida sana. Nachotaka kusema ni kitu kimoja, my friend. Sisi ni wachambuzi, lazima tufanye kazi yetu. Na kazi yetu sisi ni kutoa maoni. Kama kuna sehemu unaona watu wanafanya vizuri, lazima uwasifie. Na kama kuna sehemu unaona watu wanazingua, lazima ucriticize. Kwa sababu sisi kazi yetu, wewe ni mwandishi wa habari. Kazi yetu sisi ni kuburudisha, kuelimisha, kukosoa na kufundisha na kuelimisha, si ndio? Kwa hivyo vitu kama uvifanyi, Inabidi ujiangalie vizuri kwamba uko sahihi, na always ukiwa unakosoa utapata mashambulizi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana, yaani sana.
Havijawahi kukuumiza kichwa, pengine ukawa stressed?
Kwangu mimi nadhani kuna kitu ambacho kimewahi kuniumiza kwenye kazi yangu. Ni siku ambayo nilisema, kama unakumbuka mechi ya Bernard Morrison ya Simba na Orlando Pirates, Bernard Morrison alisababisha penalty, Simba wakashinda 1-0. Kwa bahati mbaya tuliona video usiku ule za Azam, hatukupata engo sahihi, na engo iliyokuwepo ilikuwa inaonyesha Morrison hakuguswa. Kwa sisi tumeingia kwenye kipindi asubuhi, nakumbuka tulikuwa kama wanne nilikotoka huko, wote tukasema sio penalty.
Sio penalty.
And then baadaye zinakuja kutoka video za DStv SuperSport zinaonesha engo kwamba Morrison aliguswa.
Aliguswa.
Nakumbuka imepostiwa clip yangu ndani ya dakika 14 zaidi ya comment 11,000. 11,000 comment. Alafu kwenye magrupu ya WhatsApp imetembea. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waliniattack sana sana sana. Nilivyokuja kupata ile video baadaye nilijisikia vibaya sana. Lakini sio mimi tu. Kuna mitandao mingi ya South Africa, watu wakubwa wote waliona video za mwanzo walisema sio penalty. Lakini kutokana na nature ya Simba na Yanga tulionekana kama tumeihujumu Simba, na ni issue ambayo binafsi mimi ilinitesa karibu miezi miwili. Lakini baadaye nilikuja kukaa sawa na nikazoea. Ndio kitu ambacho nakijutia sana. Lakini hivi vitu hivi sijui kelele sijui nini hivi, najua nilichokifanya ni sahihi.
Havikujengi chochote.
Yaani najua nimefanya kazi yangu sahihi. Yaani hata sijui waseme vipi, hata mwaka mzima I don't care. Yaani I don't care kabisa.
Na ile video ambayo uliingia live nakumbuka waliiposti, ulikuwa unasema kwamba ulizungumzia masuala ya ajira yao. Na niliona pale walikuja kaandika kwamba unazungumzia ajira ambayo wao wana uhakika nayo. Hans Rafael, pale nini ambacho ulikimaanisha? Maana naona watu waliitafsiri vibaya.
Unajua dadangu, hii ni 2025 na una bahati sana kuzungumzia issue kwa sababu sikutaka kabisa kuzungumzia hivi vitu. I think tuendelee kufanya kazi nzuri. Tuendelee kufanya kazi nzuri, tuendelee kutumikia mpira kwa sababu tumechagua kufanya hii kazi. Penye ukweli tutasema, penye mapungufu tutasema, na sisi pale ambapo tunapoa watu watafanyaje? Watatusema. Ni it's a normal thing. Yaani ni kitu cha kawaida sana. Hivi vitu sijui nikwambie mimi navichukuliaje yani.
Kama kitu gani?
I don't care, yani sijui nikwambieje. Yani niko strong kuliko unavyowaza wewe. Sijali, yani sijali. Madamu nimefanya kazi yangu. Unajua mashabiki wanajua mpira. Mimi kuna mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wananifuata DM. Wananiambia tuko na wewe bega kwa bega. Wengi mno. Kwa sababu wanasemaje?
Na mojawapo ni ambao wanaandikaga kwenye mitandao.
Wengi sana wananifuata. Wengine wamenipigia mpaka simu. Mimi siwajui mashabiki. Tuko na wewe. Lakini pia kuna wengine wanakuja wananiattack kwa sababu wameaminishwa. Unajua kwa sababu gani? Mimi Yanga wakiwa kwenye level yao, inawezekana mimi ndo nilikuwa naongoza kuwasifia kwenye hii nchi.
Nakumbuka ile kipindi cha Gamondi wamechukua makombe mfululizo.
Nimewapa mpaka mpira wao, nimeupa hadi jina la Joga Bonito. Walikuwa wanafanya vizuri. Wanapozingua lazima tuseme ukweli, na hiyo ndo nature ya kazi yetu. Kwa ukisema ukweli always unaonekana mbaya. Lakini sasa kuna watu ambao wanakaa nyuma wanasema hapa kweli kaongea. Na hao huwa hata wa comment, huwa wako kimya.
Tutegemee ukiwa unblock Instagram 25 hii ni mwaka mwingine mpya.
Alafu nilipanga ni unblock watu wote ambao nilikuwa nimewablock 2024. Niangalia pale kuna kama watu 16.
16.
So unajua kuna wengine wanakuwa wana mimi huwa sipendi kujibizana na watu, sipendi kabisa. Sasa kuna mwingine yani yeye anakuwa anataka yani anataka. Sasa kwa sababu aliweka hiyo option, unaamua unafanyaje? Unamsogeza kidogo, unampumzisha kidogo.
Unawapunguza kwanza. Lolote linaweza likatokea.
Anything can happen.
Shukrani sana Hansi.
Nashukuru pia.
Na huyo ni Hans Rafael, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo ameangazia michuano ya kimataifa kutokea pale Tunisia ambako Simba Sports Club watakwenda kumenyana na CS Sfaxien. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Lakini pia kwa upande wa Young Africans watashuka dimbani Benjamin Mkapa kwenda kukabiliana na TP Mazembe kutokea kule DR Congo. Mimi sijui itakuwaje na itakwenda kumalizika vipi, lakini nikwambie tu PMBet wao wanakuambia uendelee kubashiri na wao, shusha mikeka yako. Kuna ofa mwaka huu 2025 kupitia promotion ya Super Royal Sports ambayo inatoa gari aina ya Toyota IST, lakini pia unaweza kuondoka na pesa taslim. Hivyo hivyo kwa upande wa Royal Plus ambayo inapatikana PMBet kwenye michezo ya kasino kwa shilingi 500 tu unaweza kupata pesa taslim, lakini pia unaweza kuingia kwenye ile draw ambayo inatoa magari aina ya Toyota Harrier, Nissan X-Trail. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Langu jina ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Moksini Kimonje.